Pigia Yesu makofi. Shangwe kwa Yesu. Amen. Nashukuru Baba. Kaeni chini. Amen. Nisomewe kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wahubiri. Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari wa 16 kuendelea. Amen.
Wafalme wa Kwanza 3 kuanzia 16. Asante, nitasoma mtumishi. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. 17. Na mwanamke mmoja akasema, Ee bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. 18. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. 19. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. 20. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. 21. Nilipoondoka asubuhi, nilimnyonyesha mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. 22. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo alivyosema mbele ya mfalme.
Amen. Hallelujah. Nampenda Yesu sana asubuhi ya leo ni kwa sababu yeye ni mwaminifu katika maisha yangu. Amen. Bado tinga inakuja kung'oa. Hallelujah. Inakuja kung'oa kile ambacho kilikuwa kimefungwa chini, kinakuja kung'olewa saa hii. Hallelujah. Amen. Nataka nizungumze kuhusu kumwendea mfalme. Hallelujah. Nataka nizungumze kukimbia kwa mfalme baada ya shida kupatikana. Huyu ni wamama wawili ambaye maandiko inasema ya kwamba huyu mama, neno limekuelezea wazi, baada ya kupata mtoto wake akamlea vizuri, akamtunza kwa njia ya kipekee. Maandiko inasema mama huyu baada ya kuamka na kuangalia kando, anakuta mtoto wake hayuko, amepatikana na yule aliyekufa. Biblia inanitangazia na kuniambia wakaanza kupingana hao wawili, wakaanza kupingana, wakaanza kupingana, lakini maandiko yanipendeza, inaniambia ya kwamba wakasema leo tunaingia kwa mfalme kwa force. Leo natangaza ya kwamba kila ambacho kililiwa juu yako, maadui wakasema ya kwamba watakanyangia chini. Kama ni biashara zako walikanyangia chini, lakini natangaza habari njema ya kwamba kuna kuomoka tena. Kila ambacho kimefinyiliwa ya kwamba kinainuliwa tena, kinafufuka tena, kinafufuka tena. Kuna mfalme wa wafalme anasema kinaamuka tena. Wakaambiana twende kwa mfalme, wakafika kwa mfalme. Kumbe ukitaka mambo yako yawe sawa, kimbia kwa mfalme. Na hapa kuna nabii. Leo hii umeleta shida zako ya kwamba umehangaika huko nje sana, umesumbuliwa na maadui zako, umesumbuliwa na wachawi, wameua biashara zako, wameua watoto wako, lakini leo umeamua ni lazima utembee Kibera, Yesu aweze kuponya maisha yako. Na ndio huyu mfalme hapa kwa madhabahu. Kazi ya shetani, maandiko yanasema Yohana 10:10 alikuja kuua na kuharibu na kumaliza kabisa. Lakini kuna mfalme wa wafalme ambaye ndio Simba wa Yuda, Yesu mwana wa Daudi, amekuja kukuamsha na kukuponya. Ni kwa sababu ako na power. Hii sio wakati wa kukaa na kungojea kifo, ni wakati wa kujua kuna mfalme wa kipekee ambaye ndio mfalme wa ajabu, mganga wa waganga, ndio Simba wa Yuda. Utakapokimbilia simba, maisha yako inaanza kutengenezeka. Mahali kulikuwa kumeharibika, mfalme anaanza kupenya, anaanza kutengeneza hiyo sehemu. Ya kwamba anaanza kutengeneza, Baba anaanza kutengeneza. Wewe ambao umeingia kwa shida zako, hautatoka kwa hiyo mlango na hiyo shida. Kama ni kupona, umepona. Ulipoingia tu umepona tayari. Ulipoingia pale, adui yako tayari ameanza kuhangaika, ameanza kuzunguka. Huyu mama baada ya kujua siri imegundulika, alianza kuhangaika, alianza kupapatika, akaanza kuzunguka. Imejulikana ukweli, na leo imejulikana ukweli ya kwamba Kibera kuna nabii, ya kwamba Kibera kuna nabii, na anaponya viwete, na anaponya waliopakawa, walio na magonjwa vilivyojificha, nabii anafungua leo. Haleluya! Wacha nikwambie, kuna mahali huwa ninaenda, mahali panaitwa Kidero, sijui Kidero. Mama mmoja akasema, alipopeleka crusade huko, akasema ya kwamba ati kanisa ni ya mashetani, na huyo mama ni mchawi na kabila yake ni ya Gigisi. Huyo mama juzi nikaletewa habari yake jana, amesema hawa watu ni hatari. Sasa sio wa kanisa ya mashetani, anasema hii watu ni noma. Hawa watu wanamtafuta Mungu aliye ukweli. Hawa watu wanamtafuta Mungu wa manabii aliye ukweli. Na ndio leo hii tumeleta habari njema ya kwamba iwe liwalo, maisha yako yanabadilika leo. Maisha yako yanabadilika leo. Ni nani atakayeinua mikono yake juu na kusema leo ninabadilishwa, leo ninabadilishwa, leo ninabadilishwa? Kile ambacho kilikufa kwa maisha yangu kinaweza kufufuliwa tena. Kile ambacho kilifinywa chini kinaenda kuanguka tena. Mama akasema hapana, mimi sitang'ang'ana. Mama alisema sitang'ang'ana kwa maisha yangu, sitang'ang'ana, lakini majibu ni mfalme. Walipoenda kwa mfalme wakaongea, ulifanyia hivi. Haleluya, unasikia? Walipoenda kwa mfalme, mfalme akasema sasa wewe unataka utaendaje? Akasema leteni upanga, tutakata katikati, mtoto huyu ana kipande kingine, yule mwingine kipande. Sasa mwenye mtoto akasema hapana, hapana. Akakataa, akasema kama huyu anasema ni wake, munegerai. Wakamwambia mpatie. Mfalme akajua siri, mtoto sikuwa huyu, huyu ni muuaji, huyu ni joka mbaya, huyu ni mchawi, huyu ni harufu mbaya. Akakataa akasema huyu ndio mwenye mtoto na apewe. Kila ambacho kilificha kwako leo kinapatikana. Kila ambacho kilifichika chini wakapeleka chini ya kitanda, leo kinafichuka, leo kinakuja wazi. Na Simba wa Yuda yupo anatangaza waziwazi, utapona leo. Leo mpaka tupone. Kama ni shetani alitaka tumalizike na magonjwa tukijificha nyumbani, haitawezekana. Kuna Simba wa Yuda, kuna Simba wa Yuda. Mungu anabii yako na kuna pawa. Kimbilia kwake leo.
Geukia mfalme wa ajabu, na huyu mfalme ambaye ninaongelea ni Bwana mabwana. Kimbilia kwake leo, hata kama umedhoofika na malaria kwa mwili ya wachawi walikutupia jana juzi, lakini leo adui wako anakufa. Ni lazima akufe. Haleluya! Ni lazima akufe. Ni lazima afanye nini? Akufe. Haleluya! Ni nani anajua ya kwamba ameingia hapa na atatoka venye aliingia? Ee Yahweh, Ee Yahweh, Ee Yahweh, tukuzwe. Ee Yahweh, Ee Yahweh, tukuzwe. Ee Yahweh, Ee Yahweh, Ee Yahweh, Ee Yahweh,